Urusi imefanya mashambulizi makali ya anga dhidi ya Ukraine Jumanne hii, ikilenga mji mkuu Kiev na maeneo mengine kwa makombora na drone nyingi. Maafisa wa Ukraine wameelezea hasara kubwa huku wakisifu uthabiti wa mifumo ya ulinzi wa anga. Jeshi la anga la Ukraine liliripoti kuwa Urusi ilirusha makombora 21 na drone 40 kwa usiku mmoja. Kati ya hizo drone 16 ziliangushwa na 24 zikashindwa kufikia malengo yao. Makombora 6 pia yalizuiliwa. Mashambulizi yalianza saa 9 alfajiri na milipuko kusikika Kiev. Tahadhari nyingine ilitolewa saa 2 asubuhi ambapo mabaki ya kombora yalianguka katika wilaya ya Donetsk bila taarifa za majeruhi au uharibifu mkubwa. Katika eneo la kaskazini mashariki la Sumy, maafisa waliripoti mashambulizi karibu na Shostka. Meya Mikola Noha alithibitisha uharibifu wa majengo 12 ya makazi na taasisi mbili za elimu. Miundombinu ya kijamii pia iliharibiwa. Katika tukio jingine, shirika la kijasusi la kijeshi la Ukraine GUR lilisema drone ya baharini ya Magura V5 iliharibu helikopta moja ya Urusi ya Mi-8 na kuharibu nyingine katika Bahari Nyeusi. Hii ni mara ya kwanza kwa drone ya baharini ya Ukraine kushambulia shabaha ya anga. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kuharibu drone 68 za Ukraine katika maeneo mbalimbali, ikiangazia ongezeko la ukali wa mapigano. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kufanikisha mashambulizi ya malengo mahususi kwenye miundombinu ya kijeshi ya Ukraine, ikiwemo uwanja wa ndege na kiwanda cha uzalishaji wa vifaa vya kijeshi. Ingawa hawakutaja maeneo maalumu, vyanzo vya Ukraine vilitaja uwanja wa ndege wa Valiskov karibu na Kiev na viwanda vya baruti na vifaa vya milipuko huko Shostka kama shabaha. Mashambulizi haya ni sehemu ya mkakati wa Urusi wa kulenga miundombinu ya kijeshi, nishati na viwanda vya ulinzi vya Ukraine. Moscow imeelezea mashambulizi haya kama kisasi dhidi ya mashambulizi ya drone za Ukraine. Wakati mgogoro ukizidi, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza msaada wa kijeshi wa ziada wa dola bilioni 2.5 za Marekani kwa ajili ya Ukraine. Washirika wa magharibi wa Ukraine wanaendelea kutoa mifumo ya ulinzi wa anga ili kukabiliana na mashambulizi ya makombora na drone za Urusi. Mashambulizi ya kijeshi ya Urusi yameongeza maeneo yake kwa kilomita za mraba 3985 mwaka 2024, mara saba zaidi ya mwaka 2023, huku harakati za wanajeshi zikiongezeka katika msimu wa vuli. Vita hivyo vilivyoanza Februari mwaka 2022 baada ya Urusi kuivamia Ukraine vimeharibu miundombinu mingi ya nchi hiyo, ikiwemo nusu ya mifumo yake ya nishati. Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa asilimia 70 sasa kwa gari zilizopo Tanzania. Asilimia 30 iliyobaki lipa kwa miezi mitatu bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.